Kaka, kuna jambo nataka nikwambie kuhusu wapwa zako.
Dada, ina maana tayari wameshakuwaza tena?
Hapana, hawajanikwaza. Ni jambo jingine kabisa.
Jambo gani?
Kwanza huyu Michu. Kaka, Michu amekuja kunipa taarifa kwamba amepata mchumba.
We.
Kwa hiyo ndo nataka amlete hapa nyumbani ili wafuate taratibu zote za ndoa.
Wow. Yaani dada, umesemaje?
Amepata mchumba, akasema huyo mchumba yuko tayari muda wowote aje hapa nyumbani ajitambulishe na mambo mengine yaendelee ya ndoa.
Thank you God. Thank you God. Ama kweli Mungu ni mwema. Unajua dada yangu kipenzi, hiyo taarifa yako yani imekuwa nzuri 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 kwangu, nimefurahi sana. Na hakika hapa tunapozungumza hata malaika wa heri wameshuka. Ili jambo linampendeza hata Mungu, kwa sababu tumeelekezwa katika imani kwamba kuna vitu vitatu vinapotaka kutokea vifanywe kwa haraka. Mojawapo ni hili swala la ndoa. Kwa hiyo dada yangu, mimi kama mjomba nimetoa baraka zangu, tena ikibidi iwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kama kuna majukumu nataka kunikabidhi kwenye hili swala la harusi ya mpwa wangu, mimi niko tayari kwa hali na mali. Ametuheshimisha bwana binti yetu, tumruhusu aolewe akaanzishe familia yake. Unaweza ukang'ang'ania kukaa naye akaja kututia aibu baadaye. Mimi binafsi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Sawa kaka, jambo lako hilo.
Siku hiyo ndio watu watajua kwamba mjomba naye ni mama.
Maana utaselebuka mpaka utasema hiki nini?
Wacha olewa, hata tuheshimisha.
Kaka, haijaishia hapo bado.
Ndio.
Na huyu Suzi naye na jambo lake kama hilo hilo.
Suzi naye ana jambo lake lipi naye Suzi, eh?
Naye kapata mchumba.
Sasa mbona kama sijakusikia? Au nimekusikia sio sijakuelewa?
Kaka, Suzi naye anataka kuolewa.
Binti yangu.
Abe mama.
Taarifa zako zote nimezipata kutoka kwa kaka yako. Yaani maisha yako yote unaishi na mume wako nimeambiwa na kaka yako. Na changamoto unazopitia kwa mume wako sio kwamba sizijui, nazijua. Lakini kwa kuwa wewe ni mke wa mtu nimeshindwa kukuita. Na kwa kuwa umejileta mwenyewe, nataka nikwambie tu maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Usipovumilia kwenye ndoa yako ni mtihani mkubwa. Hata sisi unapotuona wazazi wako tulivumilia. Na ingekuwa kwamba sisi tulikuwa tunakwazwa kidogo tu tunataka turudi nyumbani kwetu, hata wewe usingezaliwa. Ungezaliwa kwa nani? Lakini tulivumilia. Hata vikombe kabatini vinagongana. Kwa hiyo katika ndoa, masuala ya ndoa, kupishana, kugombana ni kitu cha kawaida sana. Na hata hao ndugu wa mume na usikia wanakunyanyasa au mawifi zako, huwezi ukawazuia na huwezi kuwabadilisha. Hakuna mwanadamu anaweza kumbadilisha mwanadamu mwenzake. Kingine mwanangu, katika haya majumba unayoyaona, kila mwanamke aliyeolewa ana changamoto na mawifi zake. Sasa wewe, kwako wewe kipya ni kitu gani?
Kwa hiyo mama, unafurahia mimi ninavyonyanyasika kwenye ndoa yangu?
Kwa hiyo mwanangu, ulikuwa unataka nikwambie kwa kuwa unanyanyasika rudi nyumbani. Mimi sio mwanamke mpumbavu, mama mpumbavu wa staili hiyo. Ninachojua mimi katika maisha ya ndoa ni uvumilivu. Sehemu ambayo wewe ufahamu, nikueleweshe vizuri. Ugomvi wako na mume wako maliza chumbani, wewe na mume wako. Yaani umepitia changamoto na mume wako, ingia chumbani kwako, malizana na mume wako chumbani kwako. Hayo ndio maisha mazuri ya ndoa. Na mwanamke wa staili hiyo ni mwanamke bora katika ndoa yake. Lakini mwanamke ambaye kila jambo linalofanyika chumbani kwake anataka alipeleke kwa shoga, alipeleke kwa ndugu zake, alipeleke kwa nani, huyo sio mwanamke bora kwenye ndoa. Na si jirani ajue, Na si mzazi wako ajue wala mzazi wake ajue. Malizaneni wenyewe chumbani. Na nikwambie mwanangu, hakuna mwanamke mbaya wala mpenzi mbaya, ila ubaya unautaka wewe. Kwa sababu leo utasema namwacha mume wangu nikampate mwanaume mwingine. Wanaume ni wale wale, aso hili ana lile. Unaweza ukamwacha anayekojua kitandani ukampata anayekunya kabisa, afadhali iko wapi? Kikubwa wewe ni kuvumilia kwenye ndoa yako.
Lakini mama,
Yaani hizo habari za lakini mama sitaki kusikia. Tulia kwenye ndoa yako binti yangu. Nimekuambia changamoto zako maliza chumbani kwako na mume wako. Acha kuwa na tararira nyingi kuambia watu shida zako au changamoto zako. Hata mimi mama yako kuja kuniambia changamoto zako ni kama unamdhalilisha mumeo. Kaa chumbani kwako na mume wako, malizana naye.
Nina furaha kuzungumza nawe kutokana na taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mama yako kuhusu swala zima la wewe kupata mchumba.
Ni kweli mjomba, nimepata mchumba.
Safi kabisa. Ni jambo zuri, ni jambo la heri. Huo ndo ukamilifu na ndio heshima. Sasa nikiwa kama mzazi wako, nitumie mawili matatu kukuelekeza. Mwanangu, ndoa umeitaka mwenyewe. Ndoa sio lele mama. Utakapokwenda huko, utakapokwenda kuolewa, najua mama yako, bibi zako, nani watakuelekeza zaidi, ila mimi nakwambia kwa uchache, ukatuheshimishe, ukatulie, utengeneze familia yako. Sasa pamoja na hayo, lakini pia mtoto wetu tunakupenda, hatuwezi tukakutupa tu, hauna shida wewe. Nitafurahi sana na kufarijika nikiona mwanangu unakwenda kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia furaha yako, angalau nipate wasifu wa huyo mwanaume anataka kukuoa. Ni kabila gani?
Yeye anatokea Mtwara.
Mtwara. Njia hii huko.
Ndiyo mjomba.
Anafanya kazi gani?
Ni daktari.
Wow. Ah, daktari. Safi. Hiyo imekaa vizuri. Sasa naomba ufanye kitu kimoja. Nahitaji unikutanishe na huyo mkwe wangu ili niweze kukutana naye, nizungumze naye. Kwanza niongee naye kama mzazi wake, lakini pia niongee naye kama mwanaume mwenzake. Kwa heri tu kwa ajili ya kujenga, ili tuliweze kuliratibu ili jambo la harusi yako tuweze kulifanya kwa wakati. Lini utanikutanisha naye?
Hilo halina shaka mjomba, lakini kutokana na ratiba yake nitakaa naye chini, nitazungumza naye nijue lini ana muda, kwa sababu kama nilivyokuambia ni daktari, kwa hiyo kuna muda anakuwa ratiba yake inambana sana kutokana na wagonjwa. Nikishajua ratiba yake basi nitakuja kukuambia mjomba.
Sawa. Basi fanya hivyo, alafu mtapanga kama mtakuja nyumbani kwangu au kama tutakuja hapa kwenu kwa mama yako. Kwa hiyo sasa hapo kadri utakavyoharakisha ndivyo jambo lako litakavyokwenda.
Ni kweli mama, mi kuna binti ninampenda na nikapata maamuzi ya kupeleka barua nyumbani kwao mimi mwenyewe, lakini nilivyomshirikisha mjomba alinisema sana. Pia inavyoonekana yule mwanamke kwa sasa ni kama hanihitaji.
Hivi mwanangu, una akili kweli? Inawezekanaje uandae barua ya uchumba upeleke huko kwenye familia za watu, sisi wazazi wako hatujui? Wewe unatumia akili matope. Wewe uliona wapi na ulisikia wapi na desturi za wapi hizo? Eh? Wewe unatakiwa uandae barua yako, atafutwe mshenga, lakini kitu cha kwanza kabisa tuijue ile familia vizuri unayokwenda kupeleka barua. Kuna familia nyingine zina magonjwa ya kurithi. Mafamilia mengine kuna ukoma humo. Mafamilia mengine kuna vifafa na pumu. Tujue unaenda kuoa kwenye familia gani. Lakini nyinyi vijana mnakurupuka tu.
Ni familia nyingine za kufa kufa tu. Yaani una mwanaume hajabale kafa, huyu kafa, huyu kafa, familia za kufa kufa. Tuambie kwanza sisi wazazi wako, mama mimi naenda kuoa kwenye familia fulani. Tufanye uchunguzi kwenye familia ambayo wewe unaenda kuoa. Tujue je, ile familia ikoje? Je, sio wachawi? Je, si watu wa kufa kufa? Je, hawana magonjwa ya kurithi? Wewe unakurupuka unaenda kuandika barua unapeleka peke yako. Wewe una akili?
Mama, nampenda.
Hivyo mwanamke angekuwa anakupenda angekukataa? Yaani angekuwa anakupenda angekukataa?
Lakini mama, sio kama namlazimisha. Mara ya kwanza mimi kukutana na huyo binti, nilipomtongoza aliniambia kama kweli mimi ninampenda kwa dhati, basi nipeleke barua nyumbani kwao.
Hivi wewe, mimi nimekusomesha nauza chapati na maandazi, nikakusomesha mpumbavu wewe. Mapenzi ambayo unayetaka kuyapeleka kule unayeyalilia hapa, kwa nini usinililie mimi mama yako, kanipenda mimi mama yako? Eh? Hivi una akili? Maanake najua ukinipenda utanunulia wax, utanunulia nguo nzuri ya kuvaa. Yaani utahakikisha mama yako niko smart na kula vizuri naishi vizuri. Lakini unaanza kuniambia mimi nampenda mama, si silale usingizi, hivi unaona unachoongea wewe?
Sawa mama. Lakini naomba nikukutanishe na huyo binti ili ukae umuelekeze, uzungumze naye kiundani kama mama yangu. Maana kwa kweli nampenda sana huyo binti na nashindwa, sijui hata nifanye nini ili niweze kuwa naye, kwa sababu kila ninapokutana naye ananiambia maneno tofauti kiasi kwamba naumia mama yangu. Naomba unisaidie kwa hilo.
Mbona unaanza mapema kuchanganyikiwa na huyo mwanamke? Au ndo ushalogwa? Maana umekuwa na mapenzi yalibadili kusoma mwana mmoja kuuhamia. Mapenzi gani haya yanakuchanganya kiasi hicho? Ina maana mwanangu, toka wewe umebalee na akili zako zote hujapata wanawake huko kote unazunguka unamlilia mwanamke kama unavyomlilia mbele yangu. Alafu ulivyokuwa tahira sasa unaniomba mimi eti mama naomba nikukutanishe na huyo mwanamke, mama unibembeleze. Yaani unanifanya mimi mama yako sasa niwe kuhadi wa huyo mwanamke wako.
Mama, kwa kweli haujui tu moyo wangu unavyoteseka kwa mbali na yeye.
Hebu toka bwana, niondolee upumbavu wako hapa. Tena hebu niache. Niache niendelee na mambo yangu mengine, usiniharibie siku leo.
Mama.
Suzi.
Abe mjomba.
Nimehitaji kuzungumza na wewe tukiwa wawili. Naomba katika mazungumzo haya unisikilize kwa makini. Lakini katika mazungumzo haya nitapenda kutumia sauti ya taratibu, kuzungumza kwa upendo. Tunazungumza mtu na mzazi wake, mzazi na mtoto wake. Kwa hiyo nitafurahi na nitashukuru kama utaweka umakini wako, na chochote nitakachokuuliza unijibu ukweli mtupu. Sawa binti yangu?
Haina shida mjomba, nakusikiliza.
Nimezungumza na mama yako. Katika mazungumzo yetu ameniambia kwamba umepata mchumba na kinachosubiriwa ni ridhaa yetu tu tukuruhusu uweze kufunga ndoa na huyo mchumba wako. Sasa nikamwambia dada yangu, hebu niachie nikae na mwanangu anitamkie mwenyewe kwa kinywa chake. Eti binti yangu, ni kweli unataka kuolewa?
Mjomba, niliongea na mama nikamwambia na mchumba na amenikubalia.
Bado sijaridhika na jibu lako. Najua uliongea naye na ndio maana ameniambia. Mimi sitaki hiyo habari ya uliongea na mama ukamwambia. Nataka unithibitishie ni kweli unaye mchumba na unataka kuolewa. Achana na habari za kuongea na mama. Hapo unazungumza na mimi. Mimi hapa mjomba wako na kuuliza kwa upendo kabisa. Yaani ni kweli kabisa unanithibitishia kwamba unaye mchumba, yani unaye, yani mko wote na anataka kukuoa?
Ndiyo mjomba.
Kwa hiyo mwanangu, yale yote nilozungumza na wewe ni bure kabisa.
Yaani yaliingilia huku yakatokea huku. Hivi tulizungumza mambo mangapi kuhusu swala we kusoma? Hali ya maisha sasa hivi jinsi ilivyo, elimu ndio urithi wa pekee wa kuachiwa mtoto. Dunia sasa hivi inataka wasomi. Hebu jifunze, hata rais wa nchi yetu ni mwanamke. Wizara, mataasisi mbalimbali yanaongozwa na wanawake. Ni shule, ni elimu. Hivi kweli unaacha masomo kwa sababu ya mapenzi katika umri huo? Una haraka ya nini?
Hamna mjomba, huyo mwanaume tumekubaliana.
Shh! Sitaki kusikia huo ujinga. Sitaki Suzi. Kwa sababu gani unapotoka kiasi hiki? Nataka usome. Kama ulikuwa unapima au unajaribu, mimi kama mjomba wako siwezi kuruhusu hilo. Na nikifanikiwa kumjua huyo mwanaume anayekurubuni, anayekuharibu wewe akili kiasi cha kupelekea kutaka kufanya vitu vya ovyo kiasi hiko, nitamfanya ajute kuwepo katika ulimwengu. Baada ya mimi kuwamaliza kuongea na wewe hapa, sitaki kuwasiliane naye. Chochote mlichokuwa mmepanga kimeisha, na kuanzia wiki ijayo unatakiwa kurudi shule.
Tukue vipi mama? Haya mambo mengine wewe mama hayakuhusu, kakae ndani ulale, sisi tutayamaliza wenyewe.
Kwani kila siku jamani, nini tena kaka?
Hey! Jinga kabisa. Huyu mtoto mimi nitamuua.
Kaka nini lakini usiyamaliza.
Dada, huyu mtoto nitamuua. Nitakuja kumnyonga nakwambia. Mtoto anataka kunitia stress kila siku. Wewe unataka mimi nife kwa pressure? Eh? Kwa sababu gani ufuate misingi na maelekezo ninayokupa? Nitumie lugha gani uweze kunielewa? Kwa nini unanitia aibu? Hmm? Sasa katika nyumba yangu siwezi kuruhusu tuishi kama kambale. Yaani mimi sharubu wewe sharubu. Na unapoelekea wewe Melinda, utakuja kunipeleka mimi pabaya.
Dokta, ni kwamba mimi nakupenda sana dokta. Nakupenda. Yaani sina mfano kuelezea jinsi gani ninavyokupenda.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.